Ya Biashara na Viwanda kwa ushirikiano na Serikali ya Kaunti ya Kajiado imezindua rasmi Bustani ya Biashara Kajiado kwa kima cha shilingi milioni 500. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi, Waziri wa Biashara Moses Kuria amesema hatua hiyo inanuia kuwapa wafanyabiashara nafasi ya kupata soko ya bidhaa zao pasi na kuhangaika. Aidha, amesema bustani hiyo ya kibiashara itawezesha kuongeza thamani kwa bidhaa, kando na kuwapa nafasi mufti wafanyabiashara kuuza bidhaa zao katika masoko ya ughaibuni.
Tuweze kufanya powder ya kitunguu ndio tukaweze kuuza Marekani, tuuze Ulaya, tuuze China na tuuze pande zingine. Sasa pengine nikisema hiyo mnafikiria ati lazima ndio uweze kuja hapa ati wewe ukuwe mtu tajiri. Hapana. Sisi wizara yangu pamoja na governor tutanunua machine. Kama ni ya tomato sauce, sio lazima ukuwe na mashine yako. Unakuja hapa, unalipa kitu kidogo, unakodisha hiyo machine, unapakiwa, unaenda kuuza ama unatuambia tukupatie mtu wa kununua wewe wenyewe. Kwa sababu tulisema hii serikali ni ya bottom up. Bottom up ni kusema hata hustler atakuwa mtu wa export. Hata hustler atakuwa mtu wa industrialist. Sio lazima ukuwe mkubwa. Na hiyo ndio tunaita common user facility itakuja hapa.
We are going to work hand in hand with other Kenyans kujenga taifa letu. Sisi hatutaendelea kuuza raw milk, tutaanza kuuza cheese, tutauza ghee, tutauza maziwa mala vile mmeusia Waziri Kuria sasa hivi pale. Hatutaendelea kutojua soko ya nyama iko wapi. Hata kama soko ya nyama iko Dubai, tutapeleka nyama Dubai kama jamii ya Wamasai. Na hivyo tu ndio sisi pia tutachangia ujenzi wa taifa kama Wakenya wenzetu. Tumekuwa community karimu. Tumekaribisha Wakenya wengi ndani ya kaunti yetu. Wametuletea maarifa, wametuletea undugu, hata wametupatia wasichana yao, lakini hao wamechukua wetu. Hiyo tutaangalia hiyo maneno kidogo Kuria.